Ya mwisho leo kumalizia kwenye countdown ya Amplifier. Tunajua juzi wiki iliyopita mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji Clouds Media Group Ruge Mutahaba alihojiwa na show ya XXL na moja kati ya vitu ambavyo waliulizwa ni kuhusiana na ishu ya Lady Jaydee, nyimbo za Lady Jaydee kutopigwa kwenye kituo hiki cha Clouds FM na kesi ile ambayo ilikuwa mahakamani.
Yaliyotokea mahakamani ndio hayo yaliyotokea mahakamani. Tunashukuru angalau tulishinda ile kesi, lakini at least ilitengeneza mfano wa watu kuelewa kwamba tusipende kutuhumu vitu kama watu huna uhakika naye, kwa sababu bahati nzuri pia hata katika hiyo kesi alisema mwenyewe hajawahi kusikia tunasema si, aliambiwa na watu.
Mkikutana mko tayari kuyamaliza yani?
Sasa unajua kuyamaliza ni yapi? Kuyamaliza unajua
Yani peace, yani zile mambo vipi shwari mnywe hata kahawa.
Oh, mpaka
Fiesta inayokuja wewe kwenye stage.
hata leo nikipata nafasi ya kahawa nitashukuru sana nikipata huo mwaliko. Tatizo ni kwamba hakuna ambacho hatujamaliza. Tulimaliza, tunasubiri oda.
Okay.
Unajua kimsingi ulipopewa oda ya kwamba nyimbo zangu usipige, jina langu usiseme kwenye chombo chako, umeelewa ninachokwambia? Vyovyote itakavyokuwa, mimi sitaki kusikia hiyo kitu. Hiyo ndio oda. Kwa labda tukikutana ni muombe tena kama ataruhusiwa kufanya hiyo kitu.
Ruge Mutahaba aliongea hivyo kwenye XXL ya Clouds FM. Lakini taarifa nilizonazo sasa hivi ni kwamba kituo kimoja cha radio kule Dodoma kinaitwa Nyembo FM kupitia mtangazaji wake aitwaye Winston Makangale kilifanya mahojiano na Lady Jaydee kuhusiana na hiyo kauli ya Ruge Mutahaba. Kwa sababu Ruge alisema sisi hatuna tatizo, Jide akija akisema bana nyimbo zake ziendelee kupigwa kwa sababu yeye mwenyewe alisema zisipigwe, hamna neno, amani ipo.
Nimeisikia kauli ya Ruge na kwa namna aliyoongea na nafasi aliyokuwa nayo, sioni kama kuna kitu kibaya chochote alichofanya kwa jinsi ambavyo amezungumza. Naona amezungumza sahihi tu. Nini maamuzi yangu ni kwamba mimi pia nina management, kwa hivyo hivi vitu ni lazima tujadiliane sisi wote kwa pamoja. Kwa hivyo kama kuna kauli yoyote ambayo inatakiwa kutoka, management itatoa kauli hiyo.
Hiyo ni kauli ya Lady Jaydee. Sasa nimepata taarifa exclusive kutokea kwenye management ya Alikiba muda sio mrefu, na inasema hivi, na naisoma kama ilivyoandikwa. Official statement. Hatuna tatizo na Clouds Media Group kuanza kupiga nyimbo za Lady Jaydee. Wanaweza kuanza kupiga wakati wowote utakapokuwa tayari, kwa kuwa chochote kilichotokea hapo nyuma kimefikia tamati. La msingi sasa ni amani na upendo vitawale. Kuanzia leo wana uhuru wa kupiga na kutaja jina la Lady Jaydee kadri wawezavyo. Hiyo ni official statement kutokea kwenye management ya Lady Jaydee. Utanipata kwa taarifa zaidi kwa sababu kazi yangu mimi ni reporter na ni kukuhudumia wewe kihabari saa 24 iwe usiku au mchana kwenye Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat, YouTube, kote huko utanipata kwa jina hilo hilo la Millard Ayo, MILLARDAYO. Zile breaking news, videos, taarifa mbalimbali zinazofikia usiku na mchana na zisogeza kupitia huko kote. Lakini pia unaweza ukakaa karibu na channel ya YouTube ya jina la Millard Ayo ili kila tukio la video linalotokea Tanzania likufikie. Unaweza pia kuinstall application ya Millard Ayo kwenye Android na iOS. Hiyo itakuwezesha kupata notification ama kupata taarifa kila habari mpya inapoingia. Tembelea millardayo.com kwa taarifa zaidi na zenye urefu zaidi.